Fanye kazi siku sita, lakini siku ya saba hiyo ni ya Mungu. Watu wasifanye kazi, wapumzike na wawe kwenye ibada. Yeye inafundisha hiyo?
Inafundisha
Inafundisha ya kwamba watu wafanye kazi siku sita, ya saba ni Sabato. Ama wanasema Sabato ni siku gani?
Jumapili.
Jumapili, eh?
Ya.
Na ndio umeamini tangu utotoni.
Ya.
Umewahi somewa mahali popote kwenye Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo ya kwamba amri ya Mungu ya nne Sabato yake ni Jumapili? Umewahi kusomewa?
La hasha.
Hujawahi somewa?
Ya.
Sasa mimi nataka nikwambie si hivyo. Haya, mpe maiki huyu. Naomba unisaidie kitabu cha Luka 24:1 kwanza.
24:1 inasema hivi, Luka 24:1, hata siku ya kwanza ya juma
Moja kwanza. Moja. Ehe.
ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari.
Ndio. Haya, mpe maiki. Hapa tunaona siku ya kwanza ya juma ndio wale wamama wanaenda kaburini wakapata Yesu ashafufuka. Kwa hivyo Yesu amefufuka siku ya kwanza ya juma. Umewahi jua hii siku ya kwanza ya juma ni Sunday?
Najua.
Unajua ni Sunday, eh?
Ya.
Ah, asante. Na Mungu amesema siku ya saba ndio saba,
Sabato.
na ya Sunday ni ya kwanza, si ndio?
Ndio.
Haya, tuhesabu Sunday. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Kwa hiyo Saturday inakuwa ni ya saba.
Ya.
Na Mungu amesema hii ya saba watu wasifanye nini?
Asifanya kazi yoyote.
Na ni Jumamosi, si ndio?
Ndio.
Sasa ukiona kanisa washiriki wanafanya kazi Jumamosi, wanakuwa wamevunja amri ya Mungu ya ngapi?
Ya saba.
Ya nne. Si tulisoma wewe ya kwanza, ya pili, ya tatu, tuko ya nne saa hii.
Ya. Ya.
Kwa hiyo amri ya nne wamevuja, kanisa lako ya nne wamevuja. Mimi yangu ndio hii, haivuji. Sabato tunakuwa hapa ndani Jumamosi, eh?
Ndio.
Lakini yenu Jumamosi mnakuwa kwa
Wakazi kazini.
Haya, mpe huyo 2:10 Yakobo
Yakobo 2 mstari wa 10, nayo pumzi ya Mungu inasema, Yakobo 2:10 inasema, maana mtu awaye yote
aya yake ya 10. Ndio. Inasemaje? Ehe.
atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Haya, mpe. Kumbe yule ambaye anakataa amri ya Mungu moja anakuwa amekataa ngapi?
Zote.
Na tumepata kanisa ile umeenda wamekataa amri ya Mungu Kwa hivyo kanisa yenu imekataa zo.
Moja. Zote.
Yesu akija ataenda nayo?
La.
Uko tayari kuachwa? Si unaonekana ubadilike?
Ndio.
Haya, mpe nikuonyeshe vile utafanya. 12:1 Ezekieli. 1 Ezekieli.
12:1 kitabu cha Ezekieli.
Na kama kuna watu wengine wenye maswali, kaeni hapa. Hata naomba hii viti yote iko hapa hii.
Haya, viti viko wapi?
Hii muachilie watu wa maswali hapa hii. Hii.
12:1.
Mtu yeyote ako na swali, hii ni viti ya maswali hii. Yote iko hapa.
Pumzi ya Mungu inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Ndio. Ndio. Ehe. Ila kwa nini? Kwa nini? Basi
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo vyako, vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao.
ndio ufanyeje? Mbele mpe. Mungu amesema ukiwa kwenye nyumba iliyo asi, unafunga virago, unafanyaje? Unahama.
Ndio.
Wewe kwa hivyo sasa ufanyeje? Uhame. Si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo kanisa ile utakuwa unakuja ni hii. Ndio Yesu akija wewe uko tayari?
Ndio. Uko tayari, lakini kuna swali.
Uliza.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba Waislamu vile wanaenda kuabudu siku ya Ijumaa na wengine kama mimi tunaenda Jumapili, sisi tumevunja amri.
Haya, mpe huyo. 13:8 Zakaria.
13:8 kitabu cha Zakaria.
Mungu anajua hiyo yote unasikia Friday, Ijumaa, Jumamosi, Sunday. Mungu anajua hizi siku tatu. Lakini anasema moja tu ndio itakayebaki. Soma andiko 8 Zakaria.
13 inasema hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali.
Inasemaje? Ndio. Hey. Aha. Usisome kwa haraka, soma polepole, neno kwa neno, kila mtu asikie.
Ndiyo inasema hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali,
Hey. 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 Katika nchi yote mafungu mawili yatakataliwa bali nao watakufa.
nao watakufa, asema Bwana.
Ndio.
Lakini fungu la tatu litabaki humo.
Hey. Litafanyaje? Unaona ziko tatu, mbili zinakataliwa, moja ndio inabaki. Kwanza tuende kwa Friday sasa. Tunaanzia Friday. Mpe huyo, chukua hiyo Qur'an. Hakuna Muislamu hajui Sabato ni Jumamosi. Ni kujifanya tu. Nichukulie hiyo Qur'an tafsiri ya Barwani 16:124. Sikia. Qur'an inajua Sabato ni Jumamosi, na kama ni Muislamu, mimi naombeni ndugu zangu, nimewaambia hii vitu yote iko hapa ni ya maswali. Chukua hii bagi, safiri nayo. Hapo usingoje mtu akoswali akuje ndio uamke. Wewe amka tu mapema mapema, wacha hiyo kiti bila mtu. Watu walio na maswali mnakuja hapo.
Siku ya Sabato Jumamosi
Ni lini? Haya, mpe. Hiyo ni kitabu gani?
Qur'ani
Imesema siku ya Sabato ni lini?
Jumamosi,
Kuna mjadala?
hamna mjadala.
Hiyo imekauka, si ndio?
Ndiyo
Haya, twende kwa Biblia sasa. Nayo Biblia tuulize, Sabato ni siku gani? Luka 23:52 hadi 54.
23:52
Hey. Hii vitu ni ya maswali. Kama una swali kaa kwa kiti hapo. Hey, hii koti yangu Yohana, naomba uweke hapo juu ya kwako. Kama una swali hapo, wewe ni Muislamu kaa, wewe ni Mkristo kaa, na usikuje na jaziba. Hapa ni vitu mbili. Kama unauliza swali, sitakuuliza andiko, nitakujibu na andiko. Lakini kama unakataa kile nimefundisha, nitakubali unifundishe, lakini ukitamka tu kitu andiko, si ati oh ikaenda ikakuwa hadithi. Hapa hakuna, hapa ni maandiko inaongea. Haya, soma andiko hiyo.
inasema mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu,
Hey. Akafanyaje? Hapa tunapewa habari za kifo cha Yesu. Mtu ameenda anataka apewe ule mwili wa Yesu. Twende.
akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Ehe. Ndio. Maliza. Hey. Ehe. Maliza.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Hey. Hey. Ikafanyaje? Haya, mpe maiki. Kumbe siku ambayo Yesu alikufa na akapelekwa kaburini inaitwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
ingia
Kwa hiyo kutoka kwenye siku ya Yesu kufa, hii ingine inaitwa Sabato, na si Yesu alikufa Friday.
Sabato ya
Kwa hiyo hii inafuata Friday ndio inaitwa Sabato.
Sabato
Kwa hiyo Friday, hiyo siku nyingine inaitwaje? Saturday.
Saturday
Kwa hiyo Saturday ndio Sabato ya nani?
ya Mwenyezi Mungu,
Na Qur'ani ikasema Sabato ndio Jumamosi.
Jumamosi
Kwa hiyo wale wamebaki wakiwa na Sabato ya kweli wanaenda siku gani? Jumamosi, si ndio?
ya
Hawa wengine si wanafanyaga kazi Jumamosi?
ndiyo.
Haya, mpe nikuonyeshe. 31:15 Kutoka. Kila mtu anafanyaga kazi Jumamosi, asikie hii andiko. Na kama wewe unapiga, uje ukalie kiti hapa, ndio hii. Hiyo viti imewekwa hapo empty, ni yako kukaa. Swali, uliza. Soma andiko.
31:13
Na wale wanasemaga Sabato ilibadilishwa ikawa Sunday, mkuje hapa. Wale wanasemaga hakuna Sabato wakae hapa. Unajua kuna watu wanahubiri Yesu ndiye Sabato. Somebody say amen. Leta. Sabato ilibadilishwa, leta. Siku hizi hatufuati sheria, kuja. Soma.
inasema 31:13 kitabu cha Kutoka.
Ndio.
Kisha
31:15 Kutoka.
15 inasema kazi itafanywa
Ndio. Mungu anasema kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba,
siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa,
Sabato ni Jumamosi, siku ya kustarehe kabisa.
takatifu kwa Bwana.
Hiyo si ya mtu, ni takatifu kwa Mungu.
Kila mtu atakayefanya
Hakuna kuhurumiana. Kila mtu atakayefanya kazi
kazi yoyote katika siku ya Sabato hakika yake Atauawa.
Siku ya Sabato atafanyaje? Kumbe wale wanafanya kazi Jumamosi wanangoja kufanywaje?
Kuuawa.
Tunauliza Yesu, Yesu ukija kuna watu utaua? 25:33 Yeremia. Yesu anasema nitawaua.
25:33. Kitabu cha Yeremia. Nayo pumzi ya Mungu inasema, na waliouawa na Bwana
Hey, nini? Ndio. Na waliouawa na Bwana siku ile
siku ile watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi.
hata ndio, wala wala watakuwa Hawa watu wote watakaouawa siku hiyo hawatazikwa, hawatakusanywa, watabaki hivyo. Kama una swali kuja, swali uliza, swali uliza. Ndio hiyo nafasi ya maswali. Oh, nimesahau.
Yes, sawa.
Asante ndugu yangu, umesikia?
Ndio.
Haya, wewe umeamuaje sasa?
Bado niko na swali lingine.
Uliza.
Jana nilikuwa mwendo wa haraka haraka.
Ndio.
Nikaona ukauliza swali ya kwamba sisi tunaenda kinyume kusherekea siku ya Krismasi tarehe 25 mwezi wa Disemba ni mbaya.
Ndio.
Lakini nilienda sasa, si kusimama nikajua unaelezea nini.
Oh, ukakosa kuugoja ukaenda tu.
Nikaenda.
Ni kweli.
Ni makosa.
Ni makosa. Kwa nini makosa? Mpe huyo. 8:44 Yohana. Chochote ambaye si ya kweli ni ya shetani.
8:44.
Yohana.
Naye pumzi ya Mungu inasema,
Inasemaje?
ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ndio. Kwa nini?
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamuna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe.
Husema Ayampe. Kumbe uongo ni ya nani? Uongo ni ya nani? Ni ya shetani.
Shetani.
Kweli ni ya Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo kama Yesu alizaliwa tarehe 25 ni kweli ya nani?
Mungu.
Kama hakuzaliwa tarehe 25 ni uongo ya nani?
Shetani.
Haya, mpe sasa. 1:26 Luka.
1:26 kitabu cha Luka.
Ndio.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina la bikira ni Mariamu.
Aha. Ndio. Jina kwa nani? Bikira. Nani? Ndio. Na jina la bikira huyo mpe. Kumbe kuna mwezi wa sita umetajwa hapo, malaika alitumwa aende kwa Mariamu, si ndio?
Ndio.
Mwezi wa sita.
Mwaka gani?
Mwezi wa sita, haijasema mwaka, imesema tu mwezi wa sita.
Okay.
Haijasema mwaka gani. Na huu mwezi wa sita tukianzia juu tunapata kuna mwingine anaitwa Elizabeth, mke wa mtu anaitwa Zakaria.
Ndio.
Alikuwa na mimba ya miezi 5. Mwezi wa sita naye Mariamu akapata mimba. Kwa hivyo ni mwezi wa sita wa hii mimba ya huyu Elizabeth. Kwa hiyo ukitaka kujua mwezi wa sita huu ni mwezi gani, ni ujue Elizabeth alipata mimba yake mwezi gani, ndio ikawa imefika miezi ngapi? 5. Lakini hakuna mtu anajua. Hiyo ni jambo ambayo Mungu alificha, hakuna mtu anajua siku ambayo Yesu alizaliwa. Na kwa sababu haijulikani, wenye wanasema alizaliwa tarehe 25 Disemba, ni kweli ama ni uongo?
Uongo.
Na uongo ni ya nani?
Shetani.
Ni ya shetani. Sasa kuna biashara. Wewe ukifungua biashara, si unatarajia biashara yako ikuwe na faida?
Ndio.
Hii siku ya Krismasi, kati ya mambo mazuri na mabaya, unaona nani mengi? Siku ya Krismasi
Mabaya.
watu wanakunywa pombe, wanafanya usherati,
Ndio.
Wengine hata wanakufa, si ndio?
Ndio.
Hiyo si kwa sababu si ya Mungu.
Hiyo siku.
Mungu hajawahi kuweka siku inaitwa Krismasi, lakini kuna kitu kilifanyika hiyo siku. Mungu nikuonyeshe. 52:31 Yeremia.
Hiyo ndio ilifanyika hiyo siku. Kama ndio watu wanasherehekea, waweke wazi watu waambie.
52 inasema, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25, siku ya 25 ya mwezi, hivyo Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamuinua kichwa chake akamtoa gerezani.
31 Yeremia inasemaje? Ndio. Yohakini ndio, ndio, Akafanyaje? Ndio, akafanyaje? Teremka chini. Haya, mpe huyo mtu alikuwa gerezani tarehe 25 Disemba akatolewa gerezani. Kwa hiyo jambo lilifanyika 25 Disemba ni la mtu kutolewa wapi?
Gerezani,
Wala sio Yesu kuzaliwa.
kuzaliwa.
Sasa tunauliza Mungu, wewe Mungu, Yesu alikuwa duniani, kuna siku uliweka watu wamkumbuke Yesu? Na kama uliweka ni gani? Mpe 11:23 wa Korintho wa kwanza. Hiyo ndio siku iliwekwa na watu wakakataa hiyo, wakaenda kwa ingine.
11:23.
23 wa Korintho wa kwanza.
Pumzi ya Mungu inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitoa mkate, naye akiisha kuushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ndio. Nini? Ndio. Aha. Ndio. Kwa mpe. Kumbe kuna mkate ambaye Yesu aliumega akaubariki na akasema mulage huu kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo wakati unapokula na kunywa unamkumbuka nani?
Yesu.
Hiyo siku kuu inaitwaje ya kula mwili wa Yesu na kunywa? Inaitwa Pasaka.
Pasaka, ya.
Kwa hivyo Pasaka ndiyo sikukuu jamii.
Ya.
Lakini birthday party ya Yesu hiyo ni haramu. Wakristo wenye wanafanya hiyo wagojee nyundo Yesu akija. Tunaelewana?
Ndio.
Haya, wewe utaendelea kufuata hiyo?
La hasha.
Mungu akubariki ndugu yangu. Swali lingine.
Swali lingine, nikiona maandiko jinsi vile wahubiri wanahubiria, wanasema kwamba Yesu alikuja kwa wazuri na wabaya. Sasa wewe hapo nyuma mwanzo umesema tuseme washirika wengine wanaenda kanisani Jumapili na wengine Ijumaa. Sasa unaona maandiko inatuambia ya kwamba alikuja kwa wazuri na wabaya. Hakukuja kwa wale wazuri vile umesema, huenda vile nyinyi mlichagua siku ya Jumamosi.
Si tulichagua, tumesoma Mungu alichagua. Sisi hakuna siku tumechagua, sisi tunafuata ya Mungu aliyechagua.
Okay, sawa. Ya.
Ya pili, swali yako unauliza, Yesu alikuja kwa wazuri na wabaya.
Wabaya
Haya wabaya alikuja awafanyie nini?
awarekebishe
Wasikae kwa ubaya.
kwa ubaya,
Kwa hiyo wale ambao wako kwa ubaya watoe kwa nini?
wakuja kwa mwangaza.
Zidio.
Ya.
Ndio hiyo na kazi tunafanya hapa.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Haya, swali lingine
Niyo tu.
ni hiyo tu.
Ya.
Sasa tumeamua kwamba kuanzia Sabato hii tutakuwa tunashiriki hapa.
Takuja, bado sijaamua.
Si wewe umesema tu saa hii. Si wewe saa hii umeamua tu na ukasema nimeamua hapo hapo. Wewe umesahau? Ni kitu gani kinafanya usiamue?
Mwanzo nataka nifanye uamuzi wangu, ndiposa mimi siishi mbali, niko papa hapa.
Kwa hiyo wewe unataka kusema ya kwamba upewe muda.
Mimi mwenyewe nitajileta kama mwizi, vile Yesu alisema atakuja kama mwizi.
Lakini Yesu ndiye alisema atakuja kama mwizi, si wewe ukuje kama mwizi. Sasa wewe unajianaje na Yesu?
Tunatumia mfano jinsi Yesu alisema.
Hebu mpe hiyo. 6:1 wa Korintho wa pili.
6:1 wa Korintho wa pili.
Yesu sasa sikia vile anasema.
Inasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye.
Ndio. 6:2 Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili 6:2 inasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
Nasemaje? Ndio.
Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa.
Maliza.
Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Ni lini? Mpe. Mungu anasema siku ya wokovu ni lini?
Ndio sasa.
Na wewe unasema ni lini?
Wakati wowote.
Lakini Biblia imesema ni lini?
Ni sasa.
Kwa hivyo wewe uokoke lini?
Taja tu wakati wowote, tutaingia wakati.
Lakini Biblia imesema lini?
Ni sasa hivi.
Na wewe unasema lini?
Wakati wowote.
Kwa hivyo unapinga nini? Unapinga Biblia?
Sipingi neno. Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba msiwe wepesi kwa kuitikia maneno hivi hivi, kufanya uamuzi.
Andiko gani?
Japokuwa sijajua kwa maandiko, tuwe radi.
Haya, ndugu yangu barikiwe. Mwingine mwenye swali? Mwingine mwenye swali? Kama hakuna swali, niweze kumkabidhi mwalimu wa pili aweze kuendelea na somo lingine. Kuna mwingine mwenye swali? Haya, mwalimu Yohana, karibu uendelee na fundisho lenye ambao Mungu ataweza kukujalia. Karibu.